Bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course, tuko kwa ajili ya kuzungumzia vitu mbalimbali vya kiburudani na tunajua vuguvugu linaloendelea kwenye tasnia ya habari, ambapo siku za nyuma tuliona Diamond amechukua wasanii waamini watangazaji wawili kutoka EFM, na baadaye Majizo akaja kutangaza wanaondoka watangazaji wanne ambao alikuwa gani Maulid Kitenge, Gerard Hando, Bidas and Twangala Twiz pamoja na Oscar Oscar. Lakini baadaye Majizo, mkurugenzi wa EFM, akamtangaza Masanja mkandamizaji kwenda kurithi ile sehemu ya kusoma magazeti ambayo alikuwa anasoma Maulid Kitenge. Lakini katika ile crew ya kusoma magazeti asubuhi alikuwa Kitenge, lakini mwanzisha mijadala au mchochezi wa mijadala alikuwa ni Gerard Hando. Kwa hiyo akaletwa mtu wa kusoma magazeti, lakini mchimbua mijadala yule wa kuhoji mijadala mbalimbali akawa hayupo kwa sababu alikuwa anafanya kazi hiyo alikuwa ni Gerard Hando. Kwa hiyo wakaja Masanja akawa anasoma magazeti vizuri, lakini yule mchimbua mijadala, mwanzishaji wa mijadala na nini, akawa hajapatikana. Kwa hiyo leo asubuhi Majizo akaleta mtu ambaye ana uwezo wa kuchimbua mijadala, ana uwezo wa kujadili mambo mbalimbali ya kiuchumi na mambo mazito kabisa kwenye taifa na nini, mambo ya kisiasa, ambaye anaitwa Ronald Barnabas almaarufu kama Madenge. Kwa Madenge anaenda kuchukua, mimi kwa maoni yangu, kwa uelewa wangu, nimehisi Majizo amemleta mkandamizaji kuchukua nafasi ya Kitenge, lakini huyu Madenge anakuja kuchukua nafasi ya nani? Ya Gerard Hando. Kwa hiyo tayari wale watu wawili wamekamilika pale. Wale wengine wapo, lakini Kipanya yupo of course mpaka sasa hivi, lakini mtu wa kuchimbua mijadala alikuwa bado hajapatikana kama alivyokuwa anafanyaga Gerard Hando. Kwa hiyo Madenge ni mtu ambaye of course ni maarufu sana Twitter. Twitter wanamfahamu vizuri sana kwa sababu ni mtu ambaye anaanzisha mijadala mbalimbali sana kwenye Twitter. Unajua mtandao wa Twitter ni mtandao ambao una uwezo wa mtu akaanzisha mijadala na conversation zikawa zinafanyika, watu wakawa na retweet, unaona, na majibu wanavyojibu unayaona, tofauti na mitandao mingine mpaka mtu aingie kwenye message kwenye nini, lakini kwenye Twitter ni rahisi sana kuanzisha mijadala, na ndio maana wana the space, mtu anazungumza kwa njia ya sauti na nini, kila mtu anasikia. Kwa hiyo Twitter imeboresha vizuri. Kwa hiyo jamaa ni maarufu sana Twitter. Ukienda Twitter kule Madenge ni mtu ambaye ni maarufu sana. Of course ni mtu ambaye alikuwa, mimi ninavyofahamu, alikuwa anafanya kazi bank. I think ni mwanasheria. Kama sio hajasoma na sheria na nini, lakini nahisi huyu jamaa ni mwanauchumi kwa sababu kama alikuwa anafanya kazi benki, timisi anajua vizuri mambo ya kiuchumi na vitu kama hivyo. Kwa Majizo amemchukua mshikaji kuja kuendeleza lile gurudumu pale. Majizo kama unavyofahamu, yeye anatumiaga neno telescope. Telescope ni kifaa cha kuangalia vitu ambavyo viko mbali, of course cha kuvumbua vitu. Kwa hiyo Majizo amejitoa kwenye ule ukanda wa kugombaniana watangazaji, na hisi yeye sasa ameingia kwenye ukanda wa kutafuta talent mpya. Kwa hiyo anaendelea kuibua vipaji vipya. Of course huyu jamaa hatujamuona na hatumjui kabisa kwenye upande wa media, lakini huenda kitu kingine kimekuja kipya kwenye upande wa media. Kwa hiyo Madenge amekuja kwa ajili ya kuja kufanya kazi kwenye kipindi cha Joto la Asubuhi pale EFM, na nahisi tunavyoendelea, siku zinavyoendelea, tutaweza kuijua talent yake na ubora wake uko sehemu gani. Kwa maana hiyo Majizo ameleta mrithi mwingine wa Gerard Hando. Of course ameendelea na ule mchakato wa kurekodi video zake vizuri na kutengeneza kama movie fulani. Yes, na kama unavyoona ameenda kumchukua mshikaji. Ameenda, of course nianzie kwenye ile video iliyopita. Ile video iliyopita baada ya kumpeleka Masanja pale EFM, akamkabidhi kwa Sebo. Sebo alimpa karatasi kwamba akalisoma akaliweka kwamba lile tena huyu. Unanielewa? Kwa hilo jina ndo nahisi Madenge ndo kaletwa. Sasa leo ameanza, ameenda amemchukua mshikaji, amempeleka, wamefika sehemu wakawa wanaenda kunywa chai Uswahilini. Kwa jamaa unaona reaction yake wakati wanakunywa chai pale, reaction ya mwamba like what? Yaani kwamba jamani msosi wa Uswahilini una nini na nini, unajua? Akapewa msosi. Sasa before ya kuingia kupata msosi, walipopaki pikipiki yake, amekuja Kitale pamoja na Stan Bakora. Walipokuja Kitale na Stan Bakora, kwa sababu Majizo alikuwa yuko anapaki pikipiki yake, wana wakaja wakaichukua ile simu yake, ile masimu makubwa, akaichukua ile masimu makubwa yale kama kitochi yale, kalichukua papa papa. Kufika mbele, jamaa wanataka kuiweka, wakajisearch, wakageuka wakawa wanamshangaa, jamani. Yaani wao wamemwibia simu, lakini Majizo kawapiga vingi zaidi.
Yaani kuonyesha kwamba undava undava, yani ununda ununda. Yaani wao wamemwibia simu moja, lakini Majizo kawaibia cheni, kawaibia simu kama mbili kama tatu. Kwa hiyo ni kuonyesha okay, ndio maana Majizo wakati wanarudi akawasikitikia sana kwamba nyie mnajifanya nyie ni wezi eh? Sasa mimi ni mwizi zaidi yenu. Kwamba nyie watu wa mjini, mimi ni mtoto wa mjini zaidi yenu. Jamaa akawapiga simu zao, akawapiga cheni, alafu baadaye akawa anawarudishia, alafu wana wakakubali, wakamwambia tugie gora baba, tumenyosha mikono, tupe tano. Mwamba akawapa tano, alafu akaendelea kupiga menyu. Walivyomaliza kupiga msosi pale wakaelekea, wakawa wanaondoka wanaelekea EFM sasa. Fika EFM akakutana tena na Sebo. Sebo akampokea tena Madenge. Madenge akawa anaangalia ni kama anashangaa nini na nini. Alivyompokea Sebo akampa karatasi lingine. Akampa karatasi lingine. Majizo akaliangalia karatasi, akaona wewe, alichana pale mbele ya jamaa. Akamwambia sasa sikiliza, mimi nitakuletea kingine. Na hisi jina amepewa jina la mtangazaji mwingine aletwe, lakini jamaa akamwambia huyu hafai, mimi nakuletea mwingine. Jamaa akaondoka na pikipiki. Kwa maana hiyo bado Mwamba anaendelea kufanya mambo yake ya kitelescope. Yes, hii ni story fupi ambayo Majizo ameeleza. Of course pale kwenye upande wa Stan Bakora na Kitale, Majizo anawapa yani sio niseme nini, anawaonya watu ambao ni wanapenda kuwaibia watu. Unajua watu wanapenda kuchukua watangazaji kwenye media zao, sio tu watangazaji, wafanyakazi ambao mtu akaona mtangazaji ama mfanyakazi fulani ni mzuri sana kwenye kampuni fulani, kuna mtu anatumia pesa zake na ujanja wake anaenda anamnyakua. Sasa Majizo anakwambia wewe utachukua kimoja, lakini mimi nitakuchukulia zaidi ya kimoja. Hiyo ndio somo lake. Kwamba wewe chukua mmoja, chukua, si umechukua simu moja, mimi nimekuibia simu mbili, si tatu, nimekuibia na cheni na vingine pia kama pesa ulikuwa nimechukua. Yaani usinionyeshe wewe ni mtoto wa mjini, mimi pia ni mtoto wa mjini. Umeniibia kimoja, mimi nakupiga vinne. Sasa maana yake ni kwamba anawapa onyo wale ambao kazi yao ni kuchukua watu. Kazi yenu si kuchukua watu. Sasa utachukua mmoja, mimi nitakupiga wanne. Hiyo nahisi ni somo ambao Majizo anaitoa. Of course baada ya hicho, naomba nisome alichoandika Majizo hapa. Majizo ameandika hii ni season 2. Amesema Telescope kama tulivyoahidi, tutaleta ladha mpya kwenye redio yetu tukizingatia sana mahitaji ya vijana. Ronald Barnabas maarufu kama Madenge ni jina maarufu miongoni mwa vijana hususan wanaotumia mtandao wa Twitter na wanaopenda kushiriki majukwaa mbalimbali ya mijadala. Telescope inanionyesha kwamba lazima ladha tunayotengeneza iguse maeneo mbalimbali. Tunatambua nafasi ya jumuiya ya Twitter na mitandao kwa ujumla katika kufikisha sauti ya vijana, na bila shaka Madenge kiungo muhimu kati ya mitandao hiyo na redio yetu. Karibu Msouth Madenge kwenye tasnia ya habari. Karibu sana EFM na TVE. Tusongeshe Telescope. Yes. Hapo amekuja Kitale ameweka malafu Hamisi Kigwangalla akaja kwa ingizo hili umetisha bwana Caesar. Nilikiona kipaji chake miaka mingi sana, huyu dogo ana akili mingi mno na ni mbunifu haswa. To be honest, just a rare brand. Alinivutia sana kwenye mijadala ya enzi zile kule Twitter, mpaka nikamuomba lunch stick siku moja ili nimjue vizuri. Ujue nini? Katika sifa za kuwa successful kwenye maisha, moja ni kujua namna ya kutengeneza timu ya ushindi. Ukiwa kiongozi, issue sio uwezo wako binafsi sana. Ukiwa na akili nyingi zaidi, chagua, teua na ajiri watu wanaokuzidi akili na maarifa, mtafika mbali. Huyu ndio alivyoandika Hamis Kigwangalla. Alafu Masanja kaandika na bado the game bado watu bado watatu tupumzike, watu wana comment pale. Of course hiki ndio kitu ambacho kinaendelea kwenye